Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Yaani wakati mwingine ambao Mungu muumbaji wa mbingu na nchi amependezwa tukutane mahali hapa katika ubatizo wa dada yetu Ann Adhiambo, na ni vyema tufungue kwa maombi, alafu mambo mengine yafuate. Sasa tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu. Bwana, ni wakati mwingine ambao umependezwa upate kukamilisha kile ambacho ulikianzisha katika moyo wa Ann, ili Bwana kazi ipate kuwa timilifu na kamili. Bwana, tunashuka ili uinuliwe Bwana, tunapungua ili Kristo Bwana apate kuongezeka. Acha kila jambo Bwana ambalo umelikusudia Bwana lifanyike mahali hapa litendeke sawa na mapenzi yako Bwana. Acha sisi tusionekane, lakini wewe upate kuonekana Bwana. Mungu mtakatifu Bwana, tunaomba Bwana urahisishe kila jambo ambalo linakaa kuwa ngumu katika macho yetu kama wanadamu, lakini naamini kwako Mungu kila jambo linawezekana Bwana. Mungu Bwana, tunaomba huruma zako ziwe nasi Bwana. Tunaomba rehema na neema zako kwetu Bwana. Tusaidie katika kila hatua Bwana. Na katika jina lililo safi la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen. Basi tutaimba nyimbo ya tenzi 87, nyimbo ya tenzi 87, deni ya dhambi. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi upatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Tulia. Bwana kweli naona nguvu zako pekee uondoa ukoma, niwe kiumbe kipya. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Na wema moyoni nidai neema, na kubali kabisa kwa damu kusafishwa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Mara ya mwisho, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
Haleluya.
Amen.
Naweza angalia maandiko kwa wepesi sana. Basi kile kitu ambacho Mungu ametenda kwa dada yetu mpendwa, hakika ni cha ajabu, hakika ni cha kupendeza, ambao Mungu pia ana uwezo ya kufanya kwako ambao unasikia, na pia kwa yule mpendwa ambaye anasikia. Mwanadamu alianguka kwa dhambi hata kabla azaliwe. Wewe ni mwenye dhambi kabla uzaliwe, na ukifa katika hiyo asili utaingia jehanamu. Vile vile Mungu alipompatia kutambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, yale maisha ambayo amekuwa akiishi ni ya dhambi siku zote na mpaka ile siku ambayo Mungu atamuumba Kristo katika maisha yake ambayo ametenda. Basi kuna kitu ambayo inafaa uelewe, mwanadamu ni mwenye dhambi. Tukiangalia kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5,
Zaburi 51 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanaeleza kama hivi: hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, ulimwengu mzima una dhambi. Tukiingia kwa tumbo ya mama tu, ile siku uliingia kwa tumbo ya mama tu, wewe ulifanyika mwenye dhambi. Na wenye dhambi mahali pao ni kwa ziwa la moto milele. So mwanadamu hata kabla azaliwe, mahali ambako anafaa awe ni katika ziwa la moto. Ni neema kubwa sana sasa kuwa hai ukiwa hapa duniani. Baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, Mungu anataka mwanadamu atubu. Kutubu ni kutambua wewe ni mwenye dhambi na wewe pia umetenda dhambi. Maisha yako yote ni machafu mbele za Bwana. Wagalatia 5:19, Mungu anasema baada ya mwanadamu kurithi dhambi kutoka kwa Adamu, mwanadamu matendo yake yote mbele za Bwana ni machafu. Naweza kusoma tafadhali? Haya ni matendo umekuwa ukiishi. Haya ni matendo umekuwa ukifanya, kama venye Ann amekuwa amezaliwa kwa dhambi, naye matendo ambayo tutayasoma amekuwa akiyafanya. Wewe pia umekuwa ukiyafanya, mimi nimekuwa nikiyafanya.
Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: usherati.
uasherati,
Ann alikuwa katika usherati. Mimi na wewe huenda hatujatenda usherati, lakini tumezaliwa na mbegu ya usherati. Kuangalia ni usherati. So mwanadamu akimwangalia mwanamke akimtamani, amezini.
uchafu,
Matendo machafu umekuwa ukifanya matendo machafu. Mungu anasema matendo machafu.
ufisadi,
Ufisadi, kuna watu wamezaliwa tu wakiwa na dhambi maisha yao yote ufisadi. Ana alikuwa kwa ufisadi, Ana alikuwa anauza bangi, alikuwa anazungusha bangi. Huo ni ufisadi, ni kwa sababu ndani ya moyo wake kulikuwa na mbegu ya dhambi.
kuabudu sanamu,
Kuinamia sanamu, kuna sanamu za kiroho na kuna sanamu za kimwili. Kuna sanamu ambazo mwanadamu anainamia, sanamu za Maria. Ana alikuwa na sanamu za kiroho ndani ya moyo, fedha, mali, maisha mazuri, starehe, hizi zote ni sanamu.
uchawi,
Uchawi alikuwa pia katika uchawi, alienda kwa waganga, Ana alifanya hiyo.
uadui,
Je, wewe unafanya? Uadui alikuwa nao, kutokusamea, alikuwa samei kwa moyo wake.
ugomvi,
Ugomvi alikuwa nao, magomvi yanaendelea kila siku.
wivu, hasira,
Wivu, hasira, asili ya mwanadamu Ana alikuwa nayo.
fitina,
Fitina alikuwa nayo, wewe pia huenda uko nayo. Mungu anataka uache, utubu, muamini Kristo.
faraka,
Mafarakano alikuwa nayo, uzushi alikuwa nao, husda ilikuwa sehemu ya maisha ya Ani, ulevi, ulafi, pengine ni mlevi, pengine ni mlafi.
uzushi, usuda, ulevi, ulafi
Mungu anakuita, Mungu anakuambia ondoka huko, Mungu anakuambia usifie huko, ondoka.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo kama kuangalia pornografia na mambo mengine yoyote machafu. Mungu anasema ameweka alama, na mwanadamu akizaliwa, hiyo ndio tabia yake, hiyo ndio mwenendo wake, kama venye Ann alikuwa anaishi maisha machafu.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Mungu anasema wanadamu na waonya.
Alisikia akionywa.
Kwamba watu watendao mambo kama hayo
Watu wanaofanya mambo kama hayo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema hawataingia, hawataurithi paradiso, hawana sehemu. Hiyo ilikuwa maisha ya Ann. Hakuwa na sehemu paradiso. Shida ilikuwa haoni, lakini Mungu akampatia neema akaona, akaanza kusikia Mungu anakuita. Venye Mungu amemwita Ann kutoka kwa maisha hayo. Ezekieli 18 mstari wa 30, Mungu anakuita. Ndio maana Mungu akamtuma Yohana, Yohana Mbatizaji kwanza, halafu Yesu aje. Yohana anaambia watu watengeze njia zao, waache njia zao mbaya, waje wamwamini Kristo Yesu, wadhihirishe imani kwa ubatizo. Hivyo ndio Mungu anakuita. Watu wanazama baharini kila siku, pengine. Wajuaje wewe? Najuaje mimi? Tengeza njia yako, tengeza njia yako mapema. Na inaanza na toba, venye kwa Ann imeanza kwa uwezo wa Mungu. Unaweza kusoma tafadhali?
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Maandiko matakatifu yanasema namna hii: kwa hiyo he nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Mungu anasema tafadhali, wewe ambao unasikia sauti hizi, tubu,
geukeni kutoka makosa yenu yote,
geuka kutoka makosa yako yote. Mungu anasema geuka, uko na uwezo wa kugeuka. Mungu akikwambia ugeuke, anamaanisha uko na uwezo wa kugeuka kupitia neno. Kupitia neno uko na uwezo wa kugeuka kutoka kwa maovu yako yote, uko na uwezo.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Mungu anasema ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mlevi uko na uwezo wa kuacha pombe, akiamini neno ana uwezo. Mungu anasema ukilewa nitakuchoma. Mungu amwambii mwanadamu kitu ambacho hawezi kufanya. Anamwambia ukilewa nitakuchoma. Ina maana Mungu anajua mwanadamu akisikia neno ana uwezo wa kuacha pombe na ingie paradiso. Mungu anasema hivyo na kuweka imani kwa mauti ya Yesu, iliyo mbegu ya dhambi hiyo tulizaliwa nayo kutoka kwa Adamu, ilipwe msalabani, uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Basi Ana aliona sura yake ya dhambi ya moyo na akaona matendo yake maovu ya nje, akapata toba. Mungu akamgeuza Ann kutoka kwa maovu mingi, akawa Ann sasa anahitaji apate ufunuo wa ile kazi Mungu aliifanya kwa Yesu Kristo. Tukiangalia alipoona kitabu cha Warumi 5, Mungu akampatia ufunuo wa Warumi 5, Warumi 5 mstari ni wa 12.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu Warumi 5 mstari wake ni wa 12. Neno lasema namna hii: kwa hiyo kama vile dhambi
Kwa hiyo kama vile
ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja,
dhambi iliingia ulimwenguni. Ana alikuwa ajui ulimwengu ni nani. Alikuwa anafikiria ulimwengu ni Amerika, ulimwengu ni sehemu ya Kenya, ulimwengu ni Asia. Lakini mpendwa, ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni moyo wa Ann. Ann alipoona ulimwengu umetajwa leo, hiyo siku akaanza kufahamu huu ulimwengu ni nani. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni wewe. Ana kaona kupitia Adam, wewe pia unafaa uone kupitia Adam dhambi imeingia kwa moyo wako. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni nafsi yako, mahali dhambi imeingia. Mungu akasema naona wanadamu wakiangamia jehanamu. Mungu akasema nimempenda mwanadamu, akamtuma kondoo. Dhambi inatolewa kwa kondoo, dhambi ishaingia kwa moyo wako. Lazima Mungu akutumie kondoo, hiyo dhambi iwekwe kwa kondoo, kondoo aondoke nayo. Mungu akahatarisha kondoo. Huyu kondoo anaitwa nani?
Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anatumwa ulimwenguni? Kwa nini Yesu anatumwa kwa moyo wa Ann? Mungu akatayarisha kondoo aje kwa moyo wa Ann. Mungu ametayarisha kondoo aje kwa moyo wako, moyo wako Sam. Kondoo ametayarishwa, wewe ni ulimwengu.
Amen.
Mungu akaanza kufungua macho ya Ann, wewe ndio ulimwengu na dhambi imeingia, na Mungu ameleta kondoo. Yohana 1:29. Hili ndio neno la wokovu wake. Mungu akamfunulia Ann.
Amen.
Baada ya kufunuliwa wewe ndio ulimwengu, dhambi imeingia kwa Adam. Mungu akamfunulia Ann Yohana 1:29 kwamba Yesu Kristo ndio kondoo. Mungu alimtuma kwa ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 1:29.
Acha kwanza tukamilishe hiyo.
Yeah, sawa sawa.
Warumi 5 mstari wa 12. Njema tuikamilishe kuisoma.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Amina.
Acha tuangalie Yohana 1:29. Maandiko matakatifu yanaeleza namna hii. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Yeah. Katika Warumi kwa Adam dhambi imeingia kwa moyo wako, imeingia kwa moyo wa Ann. Mungu akatuma kondoo. Mungu anakuambia tazama, usiangalie ulimwengu, usiangalie tamaa za ulimwengu, usiangalie maisha yako ya kale. Mungu anakuambia ondoa macho yako kwa ulimwengu, wewe ndio ulimwengu, na Mungu amemtuma kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Ile dhambi ilikuwa kwa moyo wa Ann ikawa imechukuliwa na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ndani ya moyo wake kukawa hakuna dhambi, maanake dhambi kondoo ameichukua.
Amen.
Kondoo ambaye ni Yesu Kristo akaenda msalabani, akahukumiwa, damu ikamwagika, dhambi za Ann, dhambi zako na zangu zikaoshwa na damu ya mwana kondoo.
Amen.
Mungu anakuambia geuka, geuka uwe huru. Analisikia yuko huru, amefunguliwa kutoka kwa mzigo mkubwa wa dhambi.
Amen.
Msalabani dhambi Yesu alisema imekwisha. Kuaminie adhirisha imani kwa ubatizo.
Amen.
19 Yohana, tukimalizia Yohana 19 30. Asante.
Yohana 19 mstari wa 30. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baada ya kuonja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha.
Amen.
Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake.
Amen.
Amina. Kazi ilisha msalabani.
Amen.
Mungu anakuita utubu. Kazi ilisha msalabani. Mali Yesu kabla atoe roho yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu alisema imekwisha.
Amen.
Kwa nini wateswa na dhambi? Wateswa na dhambi kwa sababu hautaki kutii neno. Yesu akisema imekwisha, imekwisha. Tubu, amini Injili. Leo tumeletwa hapa na nini? Marko 16:16. Mungu anasema atakaye amini, anameamini kwa uwezo wa Mungu kwamba dhambi zake zimetoka, zimetolewa, zikawekwa kwa Yesu. Yesu akahukumiwa, zikalipwa msalabani.
Amen.
Na Mungu anasema atakaye amini na kubatizwa. Ndio maana Mungu ametuleta kwa maji. Atakaye amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Soma tafadhali.
Marko 16 mstari wake wa 16. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Mungu anasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Natumai ni hayo. Kama Morris hauna chochote, asante, imetosha. Sasa tutaingia katika ubatizo. Tutaingia katika ubatizo.
Sawa. Sasa fungoja huku. Tumalize baina.
Kwa jina la Yesu.
Hamna mtu mwenye simu hapo. Bwana mwenyewe. Morris.
Hapo hapo maana yamejaa tayari.
Hapo. Hiyo chupa hiyo itaenda na maji. Tumarero. Hiyo chupa hiyo ikibidi iweke juu. Sawa.
Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa maana imechukua miaka 2 na miezi 2 Bwana kwa ajili ya mioyo yetu migumu, lakini Mungu imekupendeza kutenda kazi kwa moyo wa Ann. Asante mtakatifu wa Israeli, nenda ukamalize ile kazi uliyoanzisha Bwana. Mungu, nenda ukatusaidie hata katika kazi hii, ikuregeshewa utukufu Bwana, atakapozama pamoja na Yesu. Mungu utakapomwinua pamoja na Yesu Kristo, ikiashiria kile ambacho umefanya kwa moyo wake, sifa na utukufu zikuregelee Bwana. Mungu, nenda ukamtumie pia zaidi na zaidi kuokoa mama wengi na wanawake wengi na ndoa nyingi Bwana. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa unatenda kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen.
Amen. Amen.
Ana atapelekwa chini, Ann Mungu anakupeleka chini, ikiashiria kile ulichoamini pamoja na Yesu Kristo, kwamba Ann amekufa pamoja na Yesu Kristo ndani ya moyo wake.
Amina.
Na akazikwa. Maisha yako ya kale yameenda. Kila kitu ambacho ni cha Adam ulipoamini Mungu alikiondoa na akakifuta, akafanya kazi ndani ya moyo wako.
Amina.
Hiki ambacho tutafanya, utapelekwa chini kuashiria kwamba Ann wa kale amekufa, amezikwa na hayupo tena. Na Ann mpya kwa uwezo wa Mungu kiletwa juu, inaashiria Ann anafufuka pamoja na Yesu Kristo.
Amina.
Yashafanyika kwa moyo, sasa Mungu anayafanya kwa mwili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ann, Mungu anakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Dhambi zangu zote
Wala
Sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Amina.
Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu na mwenye haki.
Ndio. Ndio Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umeikamilisha ile kazi ambayo ulianzisha katika moyo wa dada yetu Ann.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana, tunasema asante.
Asante Bwana.
Acha sifa na utukufu zirudi kwako Bwana.
Sifa Bwana, utukufu Bwana. Ndio Bwana.
Kwa kuwa ni mtakatifu na mwaminifu Bwana.
Ndio Bwana. Yes.
Tunaomba mama huyu umiminie mafundisho.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Mafundisho ya wanawake wa kibibilia.
Ndio Bwana.
Ili apate kuwafundisha na kuwafundisha zaidi na zaidi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana, acha upate kuonekana katika maisha yake.
Ndio Bwana.
Kwa kuwa sasa yeye ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ee Mungu mtakatifu, naomba utusaidie
Ndio Bwana.
Saidia Bwana.
katika kila jambo, na katika jina lililo safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Kila jambo Bwana. Yes. Amen. Amina.
Amen. Usifiwe msalaba, usifiwe ufufuo, unaozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, msalaba, usifiwe ufufuo, unaozidi yote, asifiwe Mwokozi. Ubavuni, ubavuni mwa Yesu, mwa Yesu mlitokea Itakasayo roho
Ubavuni mwa Yesu ulitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo roho.
mwa Yesu Usifiwe,
Usifiwe msalaba, usifiwe ufufuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi.
msalaba,
Siala dana. Siala dana.
Mtumishi Petro.
Dhambi zangu zote
Wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana.